Hii ni Wasafi News, ni taarifa kutoka wilayani Mlele mkoa wa Katavi, ambapo walimu wametakiwa kujiepusha na tabia ya kucheza michezo ya kubeti na kuchukua mikopo kandamizi ambayo imekuwa ikishusha heshima ya walimu na utumishi wa umma. Kauli hiyo ameitoa mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Mlele ambaye pia ni katibu tawala wa wilaya hiyo Lincoln Tamba wakati wa mkutano mkuu wa chama cha walimu wa mwaka.
Tatizo la mikopo ile umiza, lakini pia alielezea tatizo la uchezaji wa beti. Ni kweli hili jambo lipo, tumeshalipata na kulijadili mara nyingi. Tatizo hili linawaathiri baadhi yenu huko kwenye maeneo, lakini ni jambo la kufanya kwa hiari. Inawaathiri sana, wanashindwa kufanya kazi kwa sababu unamkuta mwalimu anadaiwa huenda milioni 3 au 4 nje ya mshahara, nje ya yale madeni yale ya 1 kwa 3. Unategemea mtu kama huyu anaweza kufanya kazi? Hawezi. Yuko mmoja kama sikosei aliacha kazi. Kweli kuna mmoja baada ya madeni kumsonga kabisa akaacha kazi.
Katibu tawala ameenda mbali kwa kutoa mifano mbalimbali iliyoharibu mipango ya walimu kupitia mchezo wa beti ambayo ilipelekea mmoja wa walimu katika shule ya bweni kujikopesha fedha za wanafunzi wanazotumiwa na wazazi wao.
Lakini yuko mwingine akalazimika kuwa anakopa hela za wanafunzi. Yuko kwenye shule ambayo ina ya bweni bodi. Kwa hiyo wale wazazi wakati mwingine wanatuma fedha kwa mwalimu ili awape watoto. Yeye akawa anachukua zile fedha anakula. Nafikiri zilijumlishwa zikafika kama 900,000 hivi. Sasa ukiangalia jinsi hii jambo la betting linavyosumbua, naamini miongoni mwenu hapa kuna watu wazima, mko kwenye hii sheria kwa muda mrefu. Hebu saidieni hawa vijana wanaopata ajira mpya waondokane na hilo tatizo. Linawezekana kabisa, sio kitu kwamba ni lazima ufanye. Na ukitazama hata fedha zenyewe anazozitafuta sio kwa ajili ya kujikimu kwa maana ya chakula na malazi, wakati mwingine ni kwa ajili ya burudani.
Tamba amesema tabia hizo zinadhalilisha taaluma ya ualimu na utumishi wa umma.
Tuwasaidie ndugu zetu kwa sababu tunawajua, tukiwaona kwenye maeneo ya kazi tupate muda kukaa nao, tuwashauri hiyo kadhia waachane nayo. Inadhalilisha ualimu, lakini pia inadhalilisha utumishi wa umma, sio kitu kizuri.
Kupitia hotuba yake aliyoisoma katibu wa chama cha walimu wilaya ya Mlele Abdul France mbele ya mgeni rasmi, wamekiri kutambua jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha Watanzania wanakuwa na maisha mazuri, ila kwa upande wa walimu mshahara ni mdogo.
Chama cha Walimu Tanzania kinatambua jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuboresha maisha ya Watanzania wakiwemo walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mishahara midogo kwa walimu pamoja na kiwango kilichoongezeka cha mshahara bado hakikidhi mahitaji ya sasa kwa mwalimu. Hali hii imewafanya walimu kuingia kwenye mikopo umiza isiyotarajiwa, jambo linaloshusha ufanisi na morali ya ufundishaji.
Katibu tawala wa wilaya ya Mlele amekiri kupokea changamoto zao zote walizoeleza kwenye hotuba, huku akisema serikali itaendelea kuzishughulikia, huku akiahidi kuhakikisha wanapatiwa eneo la ujenzi wa ofisi ya walimu ya wilaya hiyo.
Ahadi yangu ni kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya hatakuwepo tu leo, lakini kesho atakuwepo ofisini na haya yote atayapata na atayatafutia ufumbuzi. Nimeomba ombi la uwanja, nikiwa hapa nimewasiliana na muhusika kwa maana ya ardhi, ameniahidi tu kwamba viwanja vipo, mnachotakiwa kufanya ni kuandika tu barua kwa mkurugenzi, mtupe nakala, sisi tutaweka msukumo ili na nyinyi mpate uwanja kule kwenye viwanja vya kwenye eneo la taasisi.